Kwenye taarifa hiyo, maandamano yanayoongozwa na vijana kupinga serikali yakitarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Wafanyabiashara katika eneo la kitalii la Diani, kaunti ya Kwale, wameelezea kujawa na taharuki kutokana na maandamano hayo. Wakiongozwa na wamiliki wa hoteli za kifahari na wafanyabiashara wengine, wamesema maandamano yanayoshuhudiwa kwa sasa siyo ya amani kama ilivyotarajiwa, kwani baadhi ya wahalifu wamekuwa wakijihusisha na maandamano hayo kutekeleza wizi na uharibifu wa mali.
Sasa tutatumika vibaya, na kama hatutajijua ujana wetu ni nini, basi tutapata hasara zaidi. Nataka niseme kwamba vijana tuwekeni amani. Amani ni kitu bora sana zaidi, na amani huleta maendeleo sana katika nchi yetu. Tukileta amani, pia tutawapatia nafasi wale ndugu zetu ambao wako kule mahotelini kuweza kupata fursa ya kufanya kazi, ili wale watalii waweze kutupatia kile ambacho tuwafaa tukipate kama mgao hapa Kwale.
Walifanya maandamano ya amani, lakini vijana wengine ambapo hawana nidhamu wakaingilia, wakaharibu biashara ya wenzetu. Kuna mzee memba wangu anaitwa Mohamed mwenye Tsunami Hotel, waliingia hapo wakaharibu mali yao, wakataka kuharibu hata Naivas supermarket. So kwa niaba ya wafanyabiashara wa Kwale County, mimi naomba au mayouths au ma Gen Z, nawaomba sana wasifanye maandamano hata ingawa kisheria wako sawa.
There is nothing wrong with demonstrations, but make it peaceful. It has to be within the limits of the security such that we ensure there is continuity. Kwa wale wote wanakaa hapa hivi, we all need peace. We need Kwale today, tomorrow, and many other years to come. All what you're asking is, as you handle your events, make them peaceful.
Idara ya upelelezi imetoa taarifa yake ikisema kwamba mwanahabari mkongwe